Vizuri ndio nikufunze vizuri. Nataka 4:22 Kutoka. Nataka yeye mwenyewe aone 4:22 Kutoka. Maana yake ana concentrate sana na hiyo 4:22.
Ndio
Alafu ione na macho yako. Mwekee hivi ndio aone huyu ni mtu amesoma shule.
22 kwa pande hii.
4:22 Kutoka.
Haya.
Na mbili
4:22,
Kutoka.
ndio 4:22 ndio hiyo. Naye umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu
Nasikia Mungu anasema Israeli ni mwanangu mzaliwa wa kwanza.
wake. Mbona unarudi nyuma?
Mbona unarudi nyuma? Sio mimi nimeandika.
Sinataka mnisomee John 3:16.
Oh, tutakusomea.
Yohana 3:16. Haya, tuende sasa hapo.
Juu najua hiyo ndo inaelezea
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ai, Kariuki mnachukua tunataka huku.
Oh, swali imeisha.
Ai. Nasema hivi, na mimi nataka kama una swali lingine wala sina tatizo.
Anasema asante.
Yesu alizaliwa na nani?
Maria.
Mariamu ni Mungu.
Si Mungu, ni binadamu.
Na binadamu akizaa anazaa nini?
Si mtoto
Huyo mtoto anakuwa binadamu kama ye?
kama yeye tu.
Kumbe Yesu ni binadamu?
Ni binadamu yeye, lakini ni mtoto wa Mungu.
Ngoja kwanza. Huyu mtoto alipewa na nani?
Sina Mungu
Wewe kuzaliwa na babako na mamako, wamepewa wewe na nani?
na Mungu.
Kumbe wewe na Yesu mmepeanwa na nani?
Na huyo huyo Mungu. Lakini Yesu ako na uzito kuniliko. Na alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu.
Asante kwa sababu
Si maneno mengine, lakini hivyo ndo naamini.
kukufa msalaba.
That's what I believe in.
Asante. So wewe unaamini Yesu ana uzito kukuliko kwa sababu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako, sawa? Sasa swali nataka niende nikielewa. Wewe ukizini leo, uende uzini na mwanaume, Yesu anabeba hiyo dhambi? Kuzini ni kulala na mwanaume ambao sio halali yako.
Najua maana.
Unajua? Haya, ukienda ukifanya zinaa, Yesu anabeba hiyo dhambi?
Abebi, lakini nafaa kutubu.
Sasa na unatubu kwa Yesu ama unatubu kwa Mungu?
Natubu kwa Mungu but kupitia Yesu.
Kuna andiko yote inasema ukitubu kwa Mungu unapitia kwa Yesu ama unatubu kwa Mungu direct?
Unajua tunaambiwa kwa John 3:16 alituma mwana wake that whosoever believes in him shall not perish life.
But half eternal.
So
Whoever believe in him, sio mwenye anatubu kwake, ni yule anayemwamini. Sasa kuamini ni tofauti na kutubu. Kama sisi tunaamini Yesu.
na basi mbona tunafunzwa kwa Trinity ya God kuna God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Na God the Son ni Jesus.
Oh. Oh.
So tunaamini tunafaa kuomba kupitia Yesu kwa Mungu.
Ngoja kwanza, nataka tuende pole pole.
Kwa sababu anasema ukimwaminia mwana wake utaokolewa.
Asante. Nataka tuende pole pole. So kumbe Yesu ni God the Son. So Yesu ni Mungu mtoto, si ndio hivyo unasema? Na Yesu saa hii yuko wapi?
Yesu. He's seated at the right hand side of God.
Akiwa nani saa hii?
Mtoto wa Mungu.
Unasemaje tuende mbinguni?
Ati?
Unasemaje nikupeleke mbinguni saa hii tuangalie?
Sasa mbinguni hatujui kama ni hapa.
Mimi nakupeleka hivi, nakupeleka kwa kiroho. Sikupeleki kwa nini? 7:55 Matendo ya Mitume. Muonyeshe hapa. Huyu unajua anaogopa kwenda mbinguni.
Siogopi, mbinguni hatujui ni wapi.
Na nini? Ndio nakupeleka hivi. Haya, sikiza. Inasemaje? Na umuonyeshe, nataka aone vizuri sana. Haya.
55 ndio hii. Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akaitazama mbinguni,
Unaamini Roho Mtakatifu, si ndio hivyo? Huyu ni Stefano anasaidiwa na Roho Mtakatifu akaangalia mbinguni. Angalia kwa macho yako,
akauona utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Anasema Yesu amesimama upande wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Malizia. Angalia, angalia, angalia hapa.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Roho Mtakatifu anatuambia Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Ati mwana wa Adamu.
Hebu soma wewe mwenyewe. Hebu soma wewe mwenyewe. Shika usome.
Soma.
Unajua sitaki useme umenene. 55. Hapa 55. Hebu tusomee na sauti.
Toa sauti hapo 55. Mahali nimeweka kidole hapo.
Soma wewe mwenyewe.
Mahali nimeweka kidole hapo 55. Anzia hapo.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Roho Mtakatifu anatuambia Yesu mbinguni ni mwana wa nani?
Hata nisome kwa Bible. Mimi najua
Bible gani? Hebu lete hiyo ya Kizungu.
Bible.
Lete hiyo yako ya Kizungu asome. Iko sawa. Kumbe ngoja kwanza, ngoja, sija twist chochote. Wewe ndio unaangalia, si wewe ndio unaangalia. Sasa
Mimi bado nitasema tu John 3:16 stands with me.
Asante. Yohana 3:16 inaongelea nani wakati haijatajwa jina?
Sinaongelea Yesu.
Haijataja jina Yesu lakini. 6:3 Marko, hebu angalia hiyo. 6:3 Marko.
Huyu.
Nataka ndio aone na macho yake, asije akasema haja nini. Narudi kwako. Unajua ule jamaa amenikoroga kidogo. Narudi kwa namalizana na dada alafu nimpe aya mbili za Qur'ani tumalizane. 6:3 Marko muonyeshe.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu.
So Biblia inasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa seremala.
Huyu si yule seremala, mwana wa nani?
Mariamu. Si ndio hii soma. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu.
Kumbe Yesu tunaambiwa na Biblia ni mwana wa nani? Nakuja kwako, siwe na wasiwasi. Alafu wewe umesema
Unajua the thing ni mnatry kutu confuse.
Hakuna
kutukoroga, lakini bado mimi nitasema tu Yesu ni mtoto wa Mungu na mimi ni mtoto wa Mungu pia. Lakini Yesu ako na uzito kuniliko kwa sababu yeye hakuzaliwa venye sisi tunazazaliwa. Mungu alitumia malaika na alizaliwa ina supernatural way ama
alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Exactly.
Asante. Mimi sina tatizo. Wewe umetuambia wewe pia ni mtoto wa Mungu na Yesu ni mtoto wa Mungu. Mungu anazaa.
Azai.
Na kitu ambacho hakizai hakina watoto.
Hakina watoto.
So Mungu hana watoto?
Lakini alituumba kwa mfano wake.
so, Asante. So wewe na Yesu mumeumbwa na nani?
Na Mungu.
So wewe na Yesu ni viumbe wa nani?
Lakini Yesu hakuumbwa.
Alitoka wapi?
Alizaliwa, yes, but alitumiwa through nini? Exactly. Yesu hakuumbwa.
Tumalizane na huyu. Yesu unasema hakuumbwa, si ndio? Na Yesu alikaa kwa tumbo ya Mariamu.
Alikaa.
Haya, 44:24 Isaya nimalize.
Mambo ni ya Isaia.
44:24.
44:24.
24. Nakuja huko alafu nimpe aya mbili za Qur'ani tumalizane naye dada yetu mzuri. Ngoja kwanza. Nataka ndio uulize yako.
Bwana mkombozi wako.
Inasema Mungu aliyekukomboa.
Bwana mkombozi wako. Yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Kumbe Mungu anaumba watu wapi?
Tumboni.
Na Yesu alikaa kwa tumbo ya Maria?
Mariamu.
Akaumbwa na nani?
Sina Mariamu. Aliumbwa na Mungu yani, sorry.
So Yesu ameumbwa na nani?
Lakini Yesu hakuumbwa.
Chochote kinachokaa kwa tumbo tunaambiwa kimeumbwa na nani? Yesu alikuwa ni mwanaume ama mwanamke?
Yesu ni mwanaume.
Asante. 19:4 kitabu cha Mathayo tumalize. Kabla hujauliza. Umesema ni mwanaume.
Mimi pia niulize swali. Huyu kuna siku alikuja akatuhubiria akatuambia aje kuna Mungu mwanamke na kuna Mungu mwanaume. Huyu leo unasema hakuna Mungu mwanaume na hakuna Mungu mwanamke. Niuliza Yesu ni, nikakwambia Yesu ni mwanaume.
Asante. Haya, ngoja, hakuna shida, hakuna shida. Nitakunini. Hii ni mambo ya Biblia. Nimesema Mungu si mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Mungu hana jenda. Sisi wanadamu ndio tuko na jenda. Unanipata eh? Kwa sababu tunazaa. Wewe Ngoja kwanza, ukaniambia Yesu ni mwanaume na unasema hakuumbwa.
Inamaanisha nini?
Sikiza, Biblia inasema wanaume wote wamefanywaje?
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akisema,
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Kumbe Yesu anatuambia ukiona mwanaume unajua ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Na Yesu alikuwa ni mwanaume, ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Asante. Haya, ngoja kidogo.
Haya tosha. Haya sasa turudi kwake sasa.
Ngoja kidogo. Nataka nimalizane na dada. Qur'ani 6:26. Nataka Qur'ani 6:126. Nataka dada mpaka aelewe. Asije akasema hatukumfikishia.
Hakuna kitu nitaelewa.
Lazima utaelewa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna kitu nitaelewa.
6:126.
Nakupa saa 6:126.
Na hii dini ya Uislamu.
Na hii dini ya Uislamu.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Asante.
Sasa unajua ni
Tunaambiwa Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka.
unajuaje? Imeandikwa kwa Quran.
Kwa sababu imeandikwa kwa Qur'ani.
Kwa Quran. Nani aliandika Quran?
Asante. 80:11. Nani aliandika Qur'ani?
Asante sana. Swali zuri sana.
Nani aliandika Qur'ani? Akiuliza mimi namjibu 80:11 Qur'ani.
Aya inasema hivi. Si hivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi muachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
Angalia hapa.
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Basi tunaambiwa malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu, na Qur'ani ni kitabu kilichotoka kwake Mwenyezi Mungu, maana yake walioandika huko ni malaika.
Na si umesema Quran imeandikwa na Kiarabu, lakini imeinterpretiwa na nani?
Yeah. Imeandikwa na malaika, yeah.
Si ni mwanadamu?
Kuinterpretiwa ni tofauti na kuandikwa.
Na kuandika.
Kuandikwa original ndio unaona kuna Kiarabu, kuna Kiarabu na hii tafsiri.
Angalia Kiarabu ndio hii na hii tafsiri ya Kiswahili.
Kuna tafsiri mpaka ya Kikuyu. Unanipata vizuri eh? Unanipata vizuri? Ndio hivyo. So sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Kwa sababu hii mbili nataka sasa nimalizane na wewe. Wewe huiamini Biblia, unaiamini?
Naamini Biblia.
100%.
Si 100.
22:5 Kumbukumbu ya Taurati. Hebu sikiza. 22:5. Usikie Mungu anasemaje.
Kumbuka la Taurati 22
5.
22:5.
Hiyo ni Deuteronomy kwa Kizungu. Haraka haraka alafu nije kwa dada asilimu buibui yake tuangalie.
Kumbukumbu la Taurati.
Angalia hapa, angalia hapa. Angalia hapa.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Umesikia?
Najua ni sin kuvaa longi, najua.
Na unavaa na unajua ni makosa.
Najua.
Na hata
Na unavaa.
Najua, lakini hiyo ni kimimi. Huyu amechoose path ya kuvaa nguo refu.
Sio kuchoose.
Decent.
Hii sio mambo ya kuchoose, ni maandiko lazima ufuate.
ni maandiko matakatifu.
Ni sawa, lakini kila mtu ako na path yake ya kufollow.
Ala, kumbe Biblia
Halo?
Kitu ya maana si ati nasema ni Biblia si ati na nukuu ni Biblia.
Oh, civilization eh?
Wacha civilization.
sasa civilization unafuata ama unafuata Biblia?
Acha nikwambie, sifuati Biblia as for now. Acha nikwambie, huyu amenishinda katika spirituality level. Mimi niko na a different spirituality level. So yeye amechoose kuvaa hivyo, mimi nimechoose kuvaa hivi juu hivi ndo inanifaa.
Nayo Biblia imesemaje?
Ni dhambi kuvaa nguo za kiume. Najua.
So wewe unafanya dhambi hali ya kuwa unajua, na utaenda kwa Mungu kumwambia nilifanya dhambi nikiwa najua.
Najua.
So inafaa uache ndio ufanye mazuri.
Lakini sifai kuacha kwa kuambiwa.
Unafaa kuambiwa ndio ujue ni Biblia, sio sisi.
Unaambiwa na Biblia. Biblia inakwambia, sio sisi.
Najua iko kwa Bible. Hii ni Kumbukumbu la Torati.
Torati.
Najua iko kwa Bible. Inasema hizo vitu zote, hadi vitu za mwanamke hafai kuhubiri. Najua hizo zote, lakini for now hivi ndo navaa kwa sababu inanifaa mimi kwa roho yangu.
So wewe unaipinga Biblia.
Unapata roho yako.
Siipingi Biblia. Hata wewe kwa Quran si kila kitu unafuatanga.
Mimi nafuata ile yote.
Si kila kitu unafuata kwa
Lazima ufuate yote kwa sababu lazima ufuate hivyo Mungu anataka. Pili, naona umeshuka nywele, si ndio?
nywele yangu. Lakini si nimeifunika.
Umeshuka, si ndio? Biblia 2:8 kitabu cha Timotheo.
Bana nane 2 na nani watu ufunike na kofia.
Mungu anakataza wanawake kushuka nywele.
Na si Waislamu pia wanashuka, lakini wanavaa.
Sisi Waislamu tofauti. Biblia sikiza inasemaje? Angalia wewe mwenyewe. Hii ni New Testament, Timotheo 2 nini? 8 haraka haraka ndio tuje kwa dada naye tumalizane naye.
2:8 Timotheo inasema.
2:8. Hii ni Wathesaloniko, Timotheo ndio hii.
Nayo Baba inasema. Oh, First Timothy.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Anataka kuona kabisa. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele wala kwa dhahabu na lulu.
So Biblia inasema mwanamke asishukwe nini?
Asishukwe nywele na asivae longi, anafaa kujisitiri, sijakataa.
Lakini wewe hiyo yote
Wanashuka na wanavaa hijab.
Ya Waislamu iko tofauti. Lete nimpe ya Waislamu 33:59 Qur'ani. Ndio hii ya Waislamu. Ya Waislamu ndio hii 33:59. Haraka haraka ndio nipatie Karanja aendelee na huyu dada.
Unajua nyinyi mnataka kusema dini ya Uislamu ndo watu wanaenda kwa Mungu, ndo dini yenye ni inafaa.
Sio sisi tunasema, vitabu vyote Qur'ani na Biblia inakubaliana Uislamu ndio dini ya ukweli. Kwa nini? Mungu hawezi kuwa na njia mbili. Mungu ana njia moja. Njia ya pili ni ya kwenda motoni. Haiwezekani Waislamu tuende kwa Mungu na Wakristo waende huko huko. Itakuwa Mungu hana njia mbili, Mungu ana njia moja. Ima Uislamu sijajaji, nasema hivi, ima Uislamu wataenda motoni ama Wakristo wataenda motoni.
Haya, acha niseme hivi, it doesn't matter. Mungu angalii dini. Sikia. Mungu angalii dini, Mungu anaangalia roho ya mtu. So kama wewe ni Muislamu, ukuwe Mhindi, ukuwe Mkristo, kitu moja ni nini? Roho yako. Na kitu moja ingine ni nini? Kitu unaaminia. Kumwabudu Mungu ndo ni the goal.
Asante. Hiyo ndo hebu tumalize mavazi kwa sababu kama Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia roho, basi iko haja. Ndio unaona mwanamke anaweza tembea uchi, ukimuuliza anakuambia Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Mungu anaangalia kila kitu, na njia ya Mungu yeye ndio ameipanga, sio sisi tunampangia Mungu. Sikiza ya Waislamu wanawake wanaambiwaje? Angalia hapa, angalia. Unajua sitaki useme hujaona Qur'ani, ndio hii hapa.
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu.
Kumbe Waislamu wao wameambiwa wavae vizuri, wanawake wajiteremshie uzuri nguo zao, kwa sababu ukivaa vizuri hata watu watakupa heshima, hautachokozwa na kila mtu. Lakini dada, ukienda kifua iko wazi, trouser inashika kila mwili, mtu anaona figa yako, kila mtu atakuchokoza kwa sababu anaona ni kama unajiuza wewe mwenyewe. Lakini ukivaa vizuri, mtu hata akija kwenu kukuuliza kwa babako, atakuwa na adabu, huyu ni mwanamke amelelewa vizuri, na lazima atatoa mahali nzuri, kwa sababu anajua huyu ni mtu ana heshima zake. Unaona?
Swali yangu ya mwisho kabisa.
Lete hiyo swali ya mwisho kabisa.
Haya, mbona kwa msikiti mmegawanywa wanawake side moja na wanaume side nyingine? Swali ya pili, zile siku za kufungua inaitwangaje? Idi.
Idi.
Naonanga mkienda kuomba, tuseme kama mmechagua hii grounds, wanaume wanakuanga mbele, wanawake wanakuanga nyuma.
Kiwanja.
Mbona?
Asante sana. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amemfanya wanaume wawe ndio viongozi. Sasa mwanaume akiwa kiongozi, yeye ndio anafaa kuongoza ibada. Mwanamke anakuwa nyuma. Ndio unaona kwa kiwanja wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele, kwa sababu wanaume ndio viongozi wa wanawake. Mpata vizuri eh? Tulia, nakuleta pole pole. Pili, kwa msikiti tunaweka pasia kwa sababu ya kitu moja, wanaume wanakaa pande yao na wanawake pande yao. Na sio saa hii, hata Mariamu wakati alikuwa akiingia kwa msikiti alikuwa akiweka pasia. Hebu lete Qur'ani 19:16 Qur'ani haraka haraka, alafu lete hiyo Biblia, usiende nayo ndio nimalizane naye kwa Biblia. Kwa nini tunaweka pasia? Hii ni kitu ilianza zama za kale. Mariamu mamake Yesu akienda kwa msikiti alikuwa akiweka pasia, wanawake wanakaa pande yao na wanaume pande yao. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume maumbile yake Anaona paona kitu ndio anapenda, na pale mumeenda ibada, na ndio unaona kwa kanisa inatokea skando nyingi. Unasikia mchungaji amekula mbuzi ama kondoo, na wale vijana wa kwaya nao wanakula kondoo pale.
Ama kondoo
Kwa nini? Wameiona kondoo ni nzuri na mnapendeza siku hizi hivi hivi, sasa anapita nayo.
ni nzuri.
Sasa inazuiwa mambo mingi, ndio Mungu akaweka utaratibu wa kuabudu Mungu. Hebu sikia 19 20 16.
Ndio 16. Inasema, na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Sikiza, Mariamu alikuwa akienda kwa msikiti, manake Mariamu alikuwa ni Muislamu, na ndio unaona nyinyi hamwezi kuchora Mariamu akivaa trouser na hamwezi kuchora Mariamu akiwa amevaa miniskirt. Uwanga mnamchora Mariamu akiwa amevaa buibui kwa sababu mnajua alikuwa ni Muislamu. Malizia.
Inaendelea kusema mashariki wa msikiti, na akaweka pazia kujikinga nao. Tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Mariamu akasema, hakika.
Sikiza, Mariamu akaweka pasia kujikinga nao. So alipoingia akaweka pasia kwa msikiti, wanawake pande yao na wanaume pande yao. Na Biblia inakubali wanawake wakae pande yao na wanaume pande yao. Niletee hiyo Biblia.
Ali
Niletee hiyo Biblia haraka haraka. 12:12 Zakaria.
Zakaria, mambo ya Zakaria
Ndio unaona nyinyi makosa sio yenu, makosa mimi sijawajaji na
Mnatujudge sana.
hatuwajaji.
ni makosa kujaji.
Mnatujudge.
Hebu nikuulize, ni makosa kabisa. Shetani ataenda wapi?
Motoni.
Kwa nini unajaji shetani?
Kwa nini unajaji?
Si tunaambiwa hivyo.
Basi na sisi tunaambiwa na vitabu. Sasa ngoja kwanza tumalize 12:12 ya wanawake kwanza, ya wanawake.
Shetani alitumwa na Mungu, shetani.
Tunaenda kwa ya wanawake.
Haya, 12:12.
Inasema kila jamaa peke yake.
Hebu angalia hapa Zakaria.
Haya, angalia, ndio Zakaria 12 12.
Muonyeshe kabisa ndio asiseme ati nini? 12.
Kila jamaa peke yake, jamaa nyumba ya Daudi peke yake na wake zao peke yao, jamaa nyumba ya Nethani peke yake na wake zao peke yao, jamaa
Unasikia? Ndio hii hapa 12:12. Jamaa zote zilizo
zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Unasikia Biblia inasema jamaa zote waliosalia, wa Kikuyu, wa Meru, wa Borana, kila wanaume peke yao na wake zao peke yao. Ndio unaona sisi tunafuata hiyo, lakini nyinyi kanisani mlikataa.
Acha niseme tu kitu.
Hai Hassan.
Nasema ni asante, mmetuhubiria pati yenye mnajua. Mmeniambia zenye sikuwa najua, nashukuru, lakini bado nitasimama na Yesu wangu na nitasimama na Mungu wangu.
Asante. Kuna aya moja nataka hapa utusomee.
Hivyo ndo nitasema.
Hebu kaa, nataka utusomee hapa kwa Qur'ani aya moja. Manake wewe umesema mambo ya dini ati Mungu hanini.
Na Mungu hana dini.
Haya, angalia hapa, angalia hapa. 3:19. Nataka unisomee hapa. Alafu alisema mambo ya dhambi, Yesu anambebea dhambi. Nataka unifungulie Zakaria 18:20, alafu nimalizane naye mtu mwingine amuulize swali.
Nataka
Angalia hapa. Nataka unisomee hii mbili tu. Haya, 19 inasemaje?
Bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
So Mungu
rudia andiko vizuri, hujamaliza. Anza kwanza.
bila
Bila shaka dini
Haki.
haki
ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
basi.
Na waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara hawakuhitilafiana ila baada ya kuajiwa elimu.
So hakuhitirafiana baada ya kuwajia elimu. So Mungu anasema bila wasiwasi dini ya haki mbele yake ni Uislamu. Ni Uislamu.
Na mimi nasema
Tulia kwanza. Wewe umeniambia wewe yako ndio unasema.
Sasa hiyo ni yako ya kusema,
Nataka hii 85. Nisomee hii pia 85.
na anayekataa dini isiyo
Rudia Kiswahili.
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi
haitakubaliwa.
haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
So Mungu asasema ukitaka dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu Mungu hata ikubali.
Hata ikubali, lakini kimimi
So wewe utaambia Mungu, wewe Mungu umesema hutakubali, hiyo ni yako, lakini Mungu ndiye amesema na Mungu hachalenjiwi.
Hiyo lakini ni yako. Yari yako.
ni sawa.
Amesema kama wewe hutakuwa Muislamu Mungu hata kukubali.
Ni sawa, hata siponikubali ni sawa, lakini mimi najua dini yangu ni Kristo na naaminia Mungu na Mwenyezi Mungu.
Dini yako ni Kristo ama ni Ukristo?
Hiyo Ukristo. Kiswahili ngumu.
Kuna andiko yoyote ndani ya Biblia inasema Ukristo ni dini?
Si dini, si dini, si dini.
Oh, so Ukristo si dini? Kumbe wewe hauna nini?
Sawa basi, unataka nikubali sina dini.
Na kama huna dini utaitwaje?
Pagan.
Sasa badala uwe mpagani ndio tutakukaribisha uwe nani?
Acha nikwambie, there is a difference between being religious and being a Christian. Being religious and being spiritually religious. Kuna tofauti. Mimi sichagui religion. Sitaki kuwa katika dini. Kitu ya maana kwangu, ninaamini kuna Mungu na Mungu anafanya kazi yake. Naamini nafaa kuomba kupitia Yesu mwana wake.
Kuna andiko inasema unafaa kuomba kupitia Yesu?
Iko.
Gani?
I still insist John 3:16.
Hiyo haijasema kuomba kupitia Yesu. Sikiza inasemaje 15 Mathayo 20, 15 7 Mathayo. Sikiza inasemaje? Alafu nimalizane naye. Alafu dada yetu yuko hapa, wazuri sana. Mungu awaongoze muwe Waislamu.
Muwe Waislamu.
Haraka haraka 15 Angalia hapa kuhusu Yesu.
15:7 inasema.
Ukiabudu Yesu motoni, angalia hapa inasemaje?
Enyi wanafiki, enyi wanafiki.
Hiyo ni gani?
15
15:7 Mathayo.
Andika kabisa dada.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure.
So Yesu anasema ukimwabudu na muabudu bu.
Hatuna
Unamwabudu bure.
Ngoja, rudia vizuri haraka haraka. 15:7 haraka haraka, alafu aingie kwa maswali. Mimi nataka niende Tunakuja kwako saa hii 15.
Tunakuja kwako, usichemke mapema. Inasema, andika.
15.
Enyi wanafiki, ndio hii. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Ndio nasikia oh Jesus, lakini mtu afanyi venye Yesu anafanya. Yesu akienda msikitini yeye haendi.
Ila mioyo yao iko mbali nami. Nao malizia wewe sasa.
Iko wapi?
Ndio hii. Ndio hii. Malizia wewe sasa.
9.
Nao waniabudu bure.
Malizia chini. Endelea chini wewe dada.
Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kumbe kuabudu Yesu ni mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa sababu Yesu anasema inafaa tuabudu Mungu mmoja peke yake.
Peke yake.
Lakini nyinyi mnaabudu Mungu
Ati Mungu watatu.
Na hiyo ni makosa. Haya, tuende sasa kwa dada sasa. Alafu wewe ulisema mambo ya dhambi 12:20, niingie kwa dada. Hiyo ni makosa. Trinity imeletwa na Warumi. Warumi ndio walikuwa na Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Walikuwa na miungu mitatu mikubwa. Hiyo somo nitakuja kukufunza siku ingine. Hai imeletwa na Warumi, haikuanga. Mungu ni mmoja peke yake.
12 ngapi?
18:20.
Mathayo.
Kitabu cha Ezekieli 18:20 Ezekieli wewe.
10 Ezekieli.
Alafu dada, hii ni kusoma, lazima usome ndio ujue. Sio sana, ni kusoma.
Bwana, acha kutuambia.
Angalia hii ya dhambi, hii ya dhambi ulisema.
Ezekieli 18.
Nakuja na kuonyesha. Angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Angalia hapa. Angalia hapa, angalia hapa. Angalia hapa. Wewe ulisema Yesu anabeba dhambi yako. Hebu sika. Mungu anasemaje?
18:20.
Angalia hapa.
Ezekieli.
Mungu anasemaje kuhusu dhambi?
Haya, angalia vizuri. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Asante. Kumbe Mungu anasema mtoto hawezi kubeba dhambi ya babake. Kweli? Malizia. 18:20 Ezekieli.
Inasema wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake.
So wewe ukifanya madhambi Yesu hawezi kubebea, itakuwa juu yake. Na ndio unasikia ni Old Testament, New Testament Wagalatia 5:6 inasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja.
Usipotubu utabeba dhambi zako wewe mwenyewe.
Bas, na kutubu.
Na Yesu alikuja kutufia msalabani ili kutuosha dhambi zetu.
Hiyo hakuna hiyo. Atulia dakika mbili, wacha huyu aulize swali yake. Haya.
Mimi sina swali sasa, ni kumalizia tu.
Tunamalizia. Shika hii karatasi.
Ali sasa ungekuwa na huyu
Nani? Huyu. Oh.
Nasikiza.
Okay. Haina shida.
Sema kaka. Karibu sana.
Wewe mzee huyu
Mimi niko kwa Matthew 3:13.
ngoja kidogo. Aha, ni 17 sio 13.
Sauti toka mbinguni.
Mzee, leta hiyo Qur'an.
17.
Wacha turudi, wacha isomwe, wacha isomwe, wacha isomwe, wacha isomwe.
Sauti ikatoka mbinguni ikasema,
Wacha isomwe. Sasa hapa wacha tusome.
Matthew ngapi ngapi?
3:17, na sauti ikatoka mbinguni. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu naye pendezwa naye.
Hiyo ndio inamsumbua.
Subiri sister.
Sikieni yeye.
Na lakini usiruke Biblia bana.
3:17, mambo ni ya Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi: na utazame sauti kutoka mbinguni,
Tazama.
na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio. Ni nani mpendo wangu? Subiri kwanza. Kumbe haya wewe umeanzia 17, wacha tuanzie 16 tujue kila kitu, sawa?
16 inasema nini?
Haya, tuanzie hapo.
Ndio tunataka.
Yesu naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndio. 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 Subiri kwanza mzee. Roho wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo roho ni wa nani?
Wa Mungu
Ameshuka juu ya nani?
juu ya Yesu.
Asante. Shikilia hapo Mathayo 4:24. Shikilia tu hapo tunarudi. Nataka kuangalia Yohana.
Haya mambo ni ya Mathayo.
Mungu ni
Mungu ni roho.
okay. Biblia inasema Mungu ni nini?
Mungu ni roho.
Na roho ambayo ni ya Mungu imeshuka juu ya nani?
Imeshuka juu ya Yesu.
Kwa hivyo Mungu ambaye ni roho ameshuka juu ya nani?
Si ameshuka juu ya Yesu?
Asante. Roho wakati ameshuka juu ya Yesu na ni yeye Mungu, sawa?
Roho ni Mungu.
Asante. Na sauti, tazama sauti ikatoka wapi?
Mbinguni.
After roho kufanya nini?
Kushuka.
Sasa hiyo sauti ni ya nani wakati hiyo roho ni Mungu na Mungu hapo chini?
Ilikuwa ya nane wakati roho iko hapo chini.
Kwani roho ni moja?
Roho ya Mungu ni moja. Mungu ni mmoja.
Mungu ni moja lakini ndani yake kuna nafsi tatu.
Hiyo andiko ndio tunataka. Sasa subiri.
Nitakupatia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Wewe na Yesu nani mkweli? Yesu anajua Mungu ni wangapi?
Yesu anajua Mungu ni mmoja lakini ndani yake kuna nafsi.
Sasa hiyo lakini Yesu hajaweka, si ni kweli?
Mimi sasa mio ni mimi, unajua mimi ni binadamu, mimi nasema.
Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe. Lakini Yesu hajui hiyo.
Siwezi
17:3 Yohana, Yesu anajua. Lakini subiri, subiri. Ngoja. Tumekubaliana na wewe, roho imeshafanya nini?
imeshuka. Mbona, wacha nikwambie, roho imeshuka kwa roho ni Mungu.
Ndio. Na hiyo roho ni nani?
Na kwa nini ilimshukia Yesu?
Asante. Subiri, sijakataa.
Kwa nini ikushukia wengine?
Sijakataa.
Madam, tunajifunza kitu.
Ndio nasema sasa ndio nasema na sisi hiyo mbinguni.
Hatuyuko hapo kwa kushuka. Mimi nakuuliza, sauti imetoka wapi? Hiyo sauti ni ya nani wakati Mungu ni roho na ameshashuka? Hiyo ndio swali.
Hiyo sauti ni ya nani?
Ilitoka mbinguni.
Na Mungu ndio ni ya nani?
Na hiyo roho ilitoka in form of a dove.
Ndio sijakataa. Hiyo sauti ni ya nani?
Si ni ya Mungu.
1:1 Mwanzo. Sikiliza Biblia. 1:1 Mwanzo. 1:1.
Hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Ndio. Tulia. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini?
Mbingu na nchi.
Kabla hajaumba mbingu alikuwa wapi?
Alikuwa wapi?
Siwezi jua.
Huwezi jua. Ina maana Mungu aishi wapi?
Hapo siwezi ongea. Unajua ni God is omnipresent na mambo ya Mungu ndio nakwambia, mambo ya Mungu when it comes to creation, sisi tunafuata venye in the beginning kulikuwa na neno.
Huwezi ongea. Sijakataa, mimi nakuuliza Mungu, subiri sister. Tulia kidogo. Ndiyo, Biblia inasema Mungu aliumba nini? Mungu aliumba nini?
Mbingu na dunia.
Kabla hajaumba hiyo mbingu na nchi alikuwa wapi?
Kulikuwa na neno.
Nauliza kabla hajaumba mbingu na nchi, neno ilikuweko kabla.
Ndio nasema kulikuwa na neno.
Sawa, ndiyo kabla ya hiyo neno ambayo ni mbingu na nchi. Ndiyo na wewe nakuuliza. Alikuwa wapi?
Mimi sijui.
Ujui Nyakati wa Pili 6:18. Ati hujui, Biblia inajua. Nyakati wa Pili
Nyakati wa pili.
6:18. Mungu hawezi ishi mbinguni sister. Kwa sababu kabla hajaumba mbingu alikuwa wapi? Hiyo ndiyo swali. Na Mungu ni roho, na roho ameshashuka juu ya Yesu.
Karibu ya maiki 6:18.
Kisha sauti ikatoka baadaye. Hiyo sauti ni ya nani? Nitakuonesha ni ya nani.
Lakini Mungu, je, yamkini atakaa na watu duniani?
Ndio. Tulia, ni swali inaulizwa, je, yamkini Mungu ataishi na sisi hapa duniani?
Inaendelea kusema duniani, tazama mbingu na mbingu
Ndio. Ndio. Tazama. Moja. Ukisikia nani kiunganishi mbili, nne, maliza.
na za mbingu za mbingu hazikutoshi,
Hazimtoshi?
hazimtoshi. Siuze nyumba hii iliyojenga ulioijenga.
Unaona? Unaona? Kumbe mbingu hizo zote sita hazitoshi nani?
Hazitoshi Mungu.
Ama hujawahi ona hiyo andiko? Mpe asome mzee.
Sasa sina miwani.
Sawa, una miwani lakini tumesoma, kumbe Biblia inasema Mungu atoshi na nini?
Hiyo mbingu hazimtoshi.
Usikatae ukweli sister.
God is omnipresent.
Subiri, nguvu zake, sikiliza.
God is omnipresent. Ndio nasema nguvu zake haziwezi ziko kila
Sikiliza. Ziko kila mahali. Lakini yeye ako pale pale alikokuwa kabla hajaumba mbingu.
is the God of universe.
Subiri kidogo. Yeye ukisema universe vizuri sana, na sisi hatumjui.
Hana mwanzo, hana mwisho. Na hana mwanzo wala mwisho.
Lakini ako mahali alikuwa kabla hajaumba nini?
Sasa mahali alikuwa kabla hajaumba dunia.
Subiri, kabla hajaumba nini? Mbingu na dunia. Ni wapi hapo?
Sasa hapo siwezi jua.
Hujui, si ndio?
Because God
Wacha tukuoneshe juu juu. Kwanza ile sauti tumekubaliana, Mungu ambaye ni Roho ameshuka, sauti ikatoka baadaye. Hiyo sauti bado hujaniambia na ya nani, lakini mimi na ni ya nani?
sauti ilitoka mbinguni. Na mbinguni ni mahali Mungu yupo.
Mungu aishi mbinguni, tumesoma Biblia.
God is omnipresent. Nakwambia Mungu yuko kila mahali.
Sikiliza.
So ako mbingu, ako dunia, ako kila mahali.
Nguvu zake ndio ziko kila mahali, sio yeye.
Nguvu zake.
15:3 Mithali. Sikiliza mfano sister.
Mungu ako kila mahali.
Hebu sikiliza Biblia.
13 Methali.
5. Methali. Sikiliza hiyo. Uko na swali ndugu yangu? 13:5.
Mambo ya Methali.
Ndio.
Proverbs.
Methali 15:3.
Zaburi, Methali.
Hapa Zaburi, Methali.
Methali ni Proverbs.
Ndio. Sister, Methali 15:3.
Methali ngapi?
Si ati Mungu ako kila mahali, nguvu zake ndio ziko.
Macho ya Bwana, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza chunguza mabaya na mema.
Ndio. Yakiyachunguza mabaya. Unaona? Kumbe ndio, unaona?
Ulimi safi ni uzima.
Kumbe Mungu, sulia. Kumbe Mungu nguvu zake na macho yake ndio iko kila mahali, ikichunguza maovu na mema, lakini yeye ako pale pale alipokuwa kabla hajaumba mbingu na ardhi. Unapajua huko ni wapi?
Mimi unajua sikukuwa hata sijui ni lini siwezi jua, unajua sitasema kwa sababu siwezi sema Mungu alikuwa wapi.
Sasa umeelewa? Ndio nikuoneshe niko wapi. Biblia inajua tu kukua, lakini Biblia inajua. Subiri, lakini Biblia inajua kwenye alikuwa,
Mi sijui.
lakini Biblia inajua kwenye alikuwa.
Labda mfungue mi
Lakini kabla ya kufungua ulioneshwa na mwalimu wangu kabla, si Yesu amesema sauti ya Mungu haijawahi kufanya nini?
Haijawahi onekana, haijawahi
nini?
Sauti ya Mungu haijawahi kusikika.
sikika.
Sauti ya Mungu haijawahi kusikika aje? Na wakati alikuwa anazungumza na Musa, alikuwa anazungumza naye aje? Kama mnasema kama it is in the Bible.
Wewe uliwahi kusikia sauti ya Mungu? Maana yake ni mimi na hatukusikia.
It is, si ndio? Na ndio najaribu kuwaambia hatukuwahi sikia.
Subiri. Lakini Yesu, subiri, kwa mafundisho ya Yesu, Yesu amesema sauti ya Mungu haijawahi kufanya nini?
Haijawahi kusikika aje na wakati alikuwa anaongea na Musa?
Subiri sasa. Sasa wewe ungeuliza Yesu ni aje yezi kusikika? Sikiliza hiyo sauti ilikuwa ya nani? 10:18 Luka. Sauti ilikuwa, subiri kidogo.
Of which kama sauti ya, of which Musa alikuwa anasikia sauti ya nani kama sauti ya Mungu haijawahi sikika?
Manabii, subiri, Musa peke yake ndiye amewahi kusikia.
Kama sauti ya Mungu haijawahi kusikika, basi Musa alikuwa anasikia sauti ya nani wakati Mungu alikuwa anamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi?
Wacha tuulize Yesu kwanza, hiyo sauti ilikuwa imetoka mbinguni ni ya nani? Sawa?
Hata Musa
Hata soma hiyo.
Inasema
Hiyo 10:18.
akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Kumbe shetani, kumbe Yesu anasema ameona shetani akitoka wapi?
akishuka akianguka kutoka mbinguni.
Sasa tutajuaje hiyo sauti kama ni ya shetani ama ni ya Mungu?
Shetani alirushwa kutoka mbinguni na malaika wakati kulikuwa na vita mbinguni.
Sio kurushwa. Sikiliza, sikiliza. Hebu rudia, rudia. Rudia tena. Si kurushwa, sikiliza, sikiliza Kiswahili.
Inasema akawaambia,
Sikiliza, Yesu ndiye anaambia wanafunzi wake. Nimeona,
nilimuona
Hiyo ni Luke ngapi?
nilimuona.
shetani.
Subiri kwanza, Yesu ndiye aliona, si ati alirushwa. Yesu ndiye aliona shetani akishuka kutoka mbinguni.
10:18 Luke
Wewe sister, vipi? Wewe huwezi pinga Biblia.
anaandika,
Hapana, I'll summarize.
Subiri kwanza. You will go to summarize.
Naandika hivyo
Hakuna shida.
akawaambia,
Sikiliza Yesu anaongea. Ndio.
nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ndio. Kutoka akirushwa ama akianguka.
Hakurushwa, kama umeme.
Alianguka akitoka mbinguni kama umeme.
nini limwangusha kutoka mbinguni?
Sasa ndio utuambie wewe.
Utuambie nani alimwangusha?
Sasa mi nitajuaje? Na mi si
Utajuaje? Lakini tumekubaliana kwanza, tumepata pia huko juu mbinguni shetani yako wapi?
Shetani alikuwa, si alikuwa among the angels.
Subiri sister, hiyo ni maneno mengine. Mimi nakuuliza, subiri.
Shetani alikuwa among the angels.
Siku ya Yesu na siku ya Adamu ni siku gani shetani alilaliwa?
Nini?
Shetani amelaniwa wakati wa Yesu ama wa Adamu?
Ati kulaaniwa.
Ndio. Si umesema alikuwa among angels.
Ha?
Shetani amelaniwa wakati wa nani?
Wakati wa
Wakati wa Yesu na wakati wa Adamu Shetani.
Kwamba wakati ya Adamu alilaaniwa.
Shetani alilaaniwa wakati wa Adamu.
Asante. Na kumbe subiri,
Asante sana.
Na
kumbe Yesu akikuja duniani shetani ameshafanya nini?
alikuwa sharushwa huku chini.
Subiri, na kumbe Yesu anasema yeye akiwa duniani amemuona nani akitoka huko juu?
Na lazima angemuona. Si umesikia Biblia amesoma hapa, macho ya Mungu inaona kila mahali.
Sasa ndio nakuuliza, jibu tu, ametoka wapi? Ametoka wapi? Anatoka wapi?
Macho ya Mungu inaona kila mahali.
Mimi sijakataa. Huyo shetani ametoka wapi?
Shetani si alikuwa mbinguni?
Kumbe Yesu anajua shetani yuko wapi?
Anajua nini? Hiyo jaribu contradict.
Siki, wacha nikwambie mahali Mungu wako, wacha nikwambie mahali Mungu wako.
Kuna kitu unajaribu kunicontradict, but umesema
Wacha tukufunze tu mahali Mungu wako. Unataka kujua mahali Mungu wako? Unataka kujua?
Mungu ako wapi? Mungu si ako mbinguni?
Mungu hayuko mbinguni. Tumepata mbingu zote sita hazifanyi nini?
Acha tumalizie. Tukutane siku nyingine nadhani.
Haya.